Yes.
So ile kitu nasema ni hii.
Yes.
Mimi nimekaa nikafikiria nikajiuliza, kwa nini watu wanasifu maji siku hizi na kuoga? Inakuwa ni kama mwenyezi mwenyezi.
Si ndio?
Ati inasifiwa ati oh, sijui ni lazima uoge nini nini. Kwani wacha nikuulize.
Yes.
Kwani kuoga has it ever happened that kuoga ni a qualification for a job?
Hapana.
If kuoga is not a qualification for a job, then kama kuoga sio part of the requirement for a job interview, mimi sioni haja ya watu kushinda wakisumbuana ati wakisema ati ni lazima boy child aoge.
Ah, boy child hapaswi kuoga.
After all, baridi si ni ya msimu, ni ya muda.
Ah, baridi ni ya msimu.
Baridi inaenda kupotea in the next 2 months.
Si ndio?
Kwa hivyo baridi haikai, it's not forever and ever.
Si ndio?
But maji inakaa forever. So tunaweza oga baridi ikiisha.
Si ndio?
Eh.
Unajua kuna baridi ingine, my friend.
Yes.
Unaamuka usiku unaangalia expiry date ya blanketi.
Eh.
Unadhani ime expire.
Ala.
Lakini unajua sisi kama macomrades tunatumia tu maji once. Tukifanya nini?
Piga mswaki.
I mean, ukunywe tu dawa.
Juu sioni, unajua mimi nimeona hata kama kuna kitu inaletea watu stress sahi. Unaweza kuwa hata na depression.
Si ndio?
Ni kuoga juu una kwanza ukiamuka asubuhi, ukiamuka hivi kwa blanketi, unajiuliza utaoga ama utaoga.
Si ndio?
Mpaka inakuwa conversation kama ile ya Safaricom.
Kale ka sauti.
Unaona ile conversation ya Safaricom ukinunua credit kwa M-Pesa inakuuliza, "Are you sure you want to buy credit?" Hiyo.
Yeah.
Unaamuka unajiuliza kwanza, are you going to take shower? Then second, unajiambia ndio, I will take shower.
Confirm, are you sure?
Are you sure you are going to take shower? Then unaona yes, I think because umemaliza kitu kama wiki 3 hujaoga, nasema inabidi ushike maji. So unaanza kujiuliza ni kichwa ama ni miguu ama ni mikono?
Ama ni yote.
Ama kuna haja ya kuoga mwili yote? Ukishaoga uso na miguu na mkono, si ni hivyo? Then ukifika kwa bathroom, then unaanza kubishana na kujiuliza hiyo maji ni moto ama ni baridi kwanza, na utajua aje?
Sasa hiyo ndio swali sasa.
Kwa sababu haufai kushika ikiwa baridi. So mimi sioni watu wanashinda wakisumbuana ati oh, na ni lazima ati sijui boy child aoge. Sio lazima. Mimi naona baridi ni ya msimu, itaisha. Ikiisha tutaoga.
Ndio. Ama tuende tu uende mahali kumenyesha unyeshewe.
Baridi ikiisha tutaoga. Ala. Ala.
Hiyo ni kuoga pia.
Hapana, hata mvua tu. Baridi itaisha. Baridi ikiisha, maji iko hapa forever.
Si ndio? The water will stay with us.
Hakuna haja ya kuanza kusifu baridi as if yes, we are here with water.
Si ndio?
Water is going to remain with us here.
Si ndio?
Hakuna haja ya kuanza kushinda hapa mkisifu baridi, ni kama baridi imekuja imedominate maji. Ati ni kama baridi itakaa hapa miaka yote hatutaoga.
Si ndio?
Si baridi itaisha, alafu tuoge.
Si ndio? Tutaoga.
Tutaoga baridi kisha.
Si ndio?
Hakuna haja ya kuanza kushinda tukisumbuana hapa. So boy child aachiwe akae.
Kwani si ndio?
Ukae kwa amani. Huwezi kuwa unakuwa na stress ya pena kitu vitu zingine na pia uko na stress ya kuoga.
Ah, stress tu stress isikue hata kidogo.
Hapana. Hii baridi itaisha. Yeah.
Ati kutooga. Kuoga nini?
Tutaoga, baridi itaisha alafu tutaoga. Maji iko hapa, hata kwa hapa kwa mto kuna maji mingi sana.
Si ndio? Mwanaume ni jasho.
Hii maji haishi. Mwanaume ni jasho, anuke kidogo.
Si ndio?
Tena hata kuna baridi huwezi nuka saa hii.
Si ndio?
Hata mimi sija sweat for the last 2 weeks. Sasa kwa nini mimi nioga? Kwa nini?
Harufu yenyewe inakutoroka.
Harufu yenyewe inatoroka.
Mko hivi.
So tuache kusumbuana.
Si ndio?
Baridi ni ya msimu, wacha iache kusifiwa, iache kumaliza heshima ya maji. Maji inakaa forever and ever.
Si ndio? Baridi isijaribu kuleta ngori hapa.
Tafadhali tuheshimiane kwa Afrika.
Afrika tuheshimiane. Si ndio?
Tuache kuchomeana tu bure. Baridi inaenda.
Baridi inaenda.
Tutaoga mwezi wa 8 unakuja hapa ama mwezi wa 9. Tutaoga.
Tutaoga.
Hata tutaoga tunyeshe.